Habari tulizonazo leo hii kutoka mahakamani ikiwa tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka 2019. Kesi iliyofunguliwa na mama mzazi wa marehemu bilionea Erasto Msuya Ndeshikurwa Sikawa ya kutaka mke wa marehemu Miriamu Mrita kuenguliwa kuwa msimamizi wa mirathi ya mumewe Erasto Msuya imeshindwa kutolewa mahukumu leo katika mahakama kuu ya Tanzania mkoani Arusha kutokana na jaji anayesimamia shauri hilo kutokuwepo mahakamani, na kesi hiyo imeahirishwa hadi tarehe 28 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020. Wakili anayemsimamia Miriamu Mrita alikuwa na haya ya kuongea baada ya kesi hiyo kuahirishwa.
Jina lako?
Naitwa Shirinde Ngalula, ni wakili ninamwakilisha Miriamu Mrita ambaye ni respondent kwa ajili ya kusikiliza uamuzi mbele ya jaji Mheshimiwa Jaji Masara, Yohana Masara, kuhusiana na maombi ambayo alikuwa ameletwa na Ndeshikurwa, kwa ajili ambayo maombi ambayo anaiomba mahakama itengue uamuzi ambao ulimteua Miriamu Mrita kuwa msimamizi wa mirathi ya mume wake Erasto, kwa sababu hawezi tena kusimamia mirathi kwa sababu yuko gerezani kwa likizo, kwa sababu ndo kipindi chenyewe cha kuanza likizo kwa waheshimiwa majaji wa mahakama kuu na majaji wa mahakama ya rufaa. Kwa hiyo tunaamini kwamba anaweza kuwa ameondoka likizo licha ya kwamba hatujaambiwa na mheshimiwa msajili kwamba amekwenda wapi au tayari ameanza likizo, zaidi ya kupewa tarehe nyingine ambayo jaji amependekeza kuwa atakuwa yuko tayari kutoa uamuzi huo ambayo itakuwa tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2020.
Kuna yale maamuzi wakati mkuu wa wilaya akiwa
Tulipoitwa kwa mkuu wa wilaya kulikuwa na mazungumzo ambayo yalifanyika na ushauri mzuri tu wa mheshimiwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya alisema jambo hili linaweza kutatulika kwa mazungumzo, na sisi tuliona ni jambo jema na ni jambo la busara, kwa sababu mambo yanayohusiana na familia yakiamliwa kwa sheria na taratibu na kanuni tulizokuwa nazo yanaweza kuwa magumu sana upande mwingine, lakini yakiamliwa kwa kuridhiana yanaweza kuwa ni maamuzi mazuri sana na yakajenga mahusiano ya kifamilia. Kwa mkuu wa wilaya alishauri kwamba upande ambao ulikuwa umeleta hayo malalamiko mahakamani waweze kuyaondoa ili warudi pale, yeye afanye kazi ya kusuluhisha familia hii na kuona familia hii inastawi na inaendelea katika maisha bora. Kwa hiyo upande wa wale ambao walikuwa wameleta malalamiko ambayo ni Ndeshikurwa alikubali kwamba atakuja kuondoa hilo shauri hapa mahakamani ili warejee kwa ajili ya mazungumzo mbele ya mheshimiwa mkuu wa wilaya. Lakini tulikuja ile safari ya kwanza na tuliona kwenye vyombo vya habari, kwa sababu aliongea na vyombo vya habari akasema haondoi kesi na hana mpango wa kuondoa kesi mahakamani. Kwa hiyo sasa kila ambacho alikuwa amemwahidi mkuu wa wilaya kikawa ni tofauti na kila ambacho alikuja nacho siku hiyo hapa mahakamani. Na imani bado position hiyo hiyo, lakini hapa katikati tumeona kwenye vyombo vya habari, baada ya vyombo vya habari kwa mfano ni Nipashe nadhani waliweza kutoa taarifa kwamba Ndeshikurwa Risalia Msuya amekubali kuondoa shauri mahakamani na tayari ameshafanya taratibu za kuliondoa shauri hilo mahakamani. Lakini tulipofuatilia kama kuna barua yoyote ambayo ililetwa kuonyesha dhamira hiyo, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo ili ikaonekana kama ni upotoshaji, na ni upotoshaji kwa sababu tumeongea na upande wa pili ambao wanamwakilisha Ndeshikurwa, wanasema hawajachukua hatua hiyo. Kwa hiyo shauri hilo linaendelea kama ambavyo lilikuwa limepangwa.
Naye mtoto mkubwa marehemu Erasto Msuya, Kelvin Msuya, aliongelea kurejea kwa dada yake kutoka nchini Canada alipokuwa akisoma.
Kwa sauti kidogo.
Majina.
Mimi naitwa Kelvin Erasto Msuya na nafurahi kwamba dada yangu ameweza kuwasiliana na mjomba na amekubali kurudi nyumbani. Tiketi imeandaliwa na taratibu zote zimefuatwa. Na ninachoweza kusema tu ni kwamba namshukuru Mungu kwamba kwa hatua nzuri ambayo tumeifikia, na ninaamini kwamba Watanzania mtatuweka katika maombi yenu, msichoke kutuombea, na vile vile pia tunashukuru serikali kwa imekuwa pamoja na sisi katika hatua zote hizi, na ninaamini kwamba haki itajulikana kwa ajili yetu sisi kama watoto na kwa ajili ya mama yetu mzazi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsurumu, inadumu miaka buku.